Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoshiriki mkutano wa saba kikao cha kwanza kilichoanza Aprili 5 jijini Dodoma wametoa maoni yao na mitazamo yao kuhusiana na kurejeshwa tena kwa matangazo moja kwa moja ya bunge hilo maarufu kama Bunge Live kufuatia kusitishwa kwake Januari 27 mwaka 2016.
Kusema kweli ni swala la faraja kabisa kwa wabunge wanaotekeleza zile ahadi zao. Kwa sababu wananchi wanapenda sana kufuatilia live kuona wabunge wao wanaongea nini, katika utekelezaji wao wanasema nini katika majimbo yao, lakini pia kuona, maana kuna wabunge wengine wanasema wako bungeni lakini kumbe bungeni hawapo na wanakimbia majimboni kwao kwa sababu ya kutekeleza ahadi zao. Nafikiri katika ukitazama katika mchanganyiko huo unaweza kidogo ukawa na wasiwasi unasema sasa hii life itakuja kutuzuru. Lakini wale wanaotekeleza ahadi zao na wale wanaosimamia wananchi wao na kuhakikisha wanataka maendeleo ya Watanzania kiujumla, nafikiri kwa wao ni furaha, kwa sababu sasa hivi wanapata uwanja sasa, wanaonekana kwa leo wanaweza kumwambia bwana mtu wake wa jimbo, katibu wake wa jimbo, mzee leo na nguruma huko, waambie wananchi, wananchi wanakaa wanamsikiliza mbunge wao, wanasikiliza zile changamoto zinavyowasilishwa katika bunge na namna gani anaweza kulikomboa taifa kiujumla, kiuchumi, kwa maslahi kwa mapana kabisa.
Kuna maeneo ambayo mitandao ya jamii imekuwa haifanyi kazi vizuri, kwa maana network ya kawaida inakuwa internet inakuwa haifanyi kazi vizuri. Lakini tunajua mawimbi ya TV channel zao zinakuwa zinafikiwa maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo ni wakati wa watu wanaotumia redio lakini pia wanaotumia TV kuweza kusikia maoni ya wawakilishi wao bungeni. Kwa hiyo mimi niseme tu sasa wananchi wengi watakuwa wana uwezo wa kusikia ni vitu gani vimejadiliwa bungeni na ni changamoto zao zipi zimeweza kusemewa bungeni na zipi zimeweza kutatuliwa au kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kazi.
Na sababu kubwa ni kwamba sasa watakuwa na uwezo wa kufuatilia kila kinachoendelea katika bunge, kinachowahusu wao kama jimbo la Nyasa kupitia mbunge wao, lakini pia yale masuala ya kitaifa. Na vile vile ni sehemu ya kujifunza na wao kuweza kurudisha wanasema feedback kwa lile ambalo wanakuwa wamelisikia pengine haliko katika kuwasaidia wao na kuweza tena kurejeshwa kwenye bunge ili ifanyiwe kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, ni sehemu ya elimu kwa wananchi, lakini wakati huo inaleta uhai wa demokrasia katika bunge letu, lakini kwa wananchi wenyewe kwa ujumla.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.